Unfortunately, where fatal accident cut short wedding preparations in Kakamega County. Now, a convoy ferrying a bride-to-be to her wedding collided with a Matatu, killing the bridegroom's cousin instantly. What was planned to be a happy occasion in Lurambi village, Kakamega County, has sadly been reduced to funeral arrangements.
It was a somber mood in Lurambi village, Kakamega County, after a cousin to the bridegroom who was wedding on that fateful day perished in a road accident. The deceased was in a bridal convoy ferrying the bride to the wedding when he met his death. However, the bride survived without sustaining any injuries.
Others amekufa kifo mbaya, skull yake imepasuka, macho yake moja, hii macho side skull imepasuka, kama skull ile ilipasuka, iliingia mpaka ndani, ikaingia kwa ubongo.
According to the brother of the deceased, the accident occurred along the Kakamega-Kisumu highway when a driver of a Matatu lost control and hit the vehicle he was traveling in from Muhoho village to Lurambi area.
Kwanza mimi ndio hiyo Nissan ilikuwa naingia ndani yangu na nikahepisha gari, nikachukua side mirror yangu. So baada ya kuchukua side mirror kitambo niende nisimame, nikaambiwa huko mahali huko nyuma gari hiyo imegonga nyingine.
The wedding went on as planned despite efforts from the deceased family to disrupt it.
Mimi ndugu yangu ametoka asubuhi anaenda kwa harusi. Hata sijui harusi ilikuwa na mkosi gani. Ndugu yangu ametoka tu akaenda, tunapigiwa simu ndugu yangu amekufa. Msafara ya harusi kukwama imeendelea tu mpaka sasa tunalia, harusi bado inaendelea.
Area Traffic Commandant Evans Gatembe has urged drivers to be careful during this festive season and avoid speeding and reckless driving.